Kwenye mradi wetu ambao unajengwa na TBA na unamilikiwa na TBA kama taasisi mojawapo ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na hii ni taasisi ambayo inapaswa kujiendesha na ikiwezekana itoe gawio serikalini kuelekea kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo hiki ni kitega uchumi ambacho kwa kweli jengo hili likikamilika litaongeza pato la TBA, litaongeza pato la serikali, lakini pia litatoa huduma kwa watu katika maeneo haya. Na kwa namna ambavyo nimeona jengo limeundwa muundo mzuri wa kisasa, kipaumbele ni vizuri kawa pia taasisi za serikali kuweza kutoa huduma hapa. Lakini tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo inafanyika. Kama nilivyosema mara kadhaa kwamba TBA hawana shida ya quality, yani viwango vya kazi inayofanyika. Wakiwezeshwa wale ambao wanatoa miradi wakalipa fedha kwa wakati, wanafanya kazi nzuri sana. Tunataka watu wenzenu wafanye kazi za mfano kama hizi. Tungependa kwa kweli kazi ambayo watumishi wa serikali wanaweza kufanya, kipaumbele kiwe ni upande wa serikali kutoa huduma. Ukifanya kazi nzuri unapata wateja wengi zaidi, unatengeneza ile sifa ya watumishi wa serikali. Usipofanya kazi nzuri unalazimisha watu wakimbie kwenda kwa taasisi binafsi, tunakuwa tuna compete. Sasa ni kazi, mfano wa kazi ambayo inafanyika vizuri. Nimeona niwatakie tu kila la heri. Karibu jengo linaisha. Mambo ya kupaka rangi ni finish, ni sehemu ndogo. Sehemu kubwa ya ujenzi ishakamilika. Na baada ya hapo mtapata fedha, kwa naamini kwamba mtakuwa mnaendelea kujenga nyumba kama hizi na mikoa mingine pia waige miradi kama hii. Uhitaji wa majengo ya kupangisha, majengo ya kuishi ni makubwa sana. Ni kuwekeza na kubana matumizi, naweka miundombinu ambayo pia itazalisha zaidi na kipato kitaongezeka. Mimi nawatakia kila la heri. Na natamani nitakuja siku nyingine hapa wakati sasa imeshaanza kutumika, nione hali halisi baada ya kuwa limekamilika.